Naam. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Na ndugu zanguni, ikiwa leo tuko ndani ya TV yetu NASWAIHI DINIYYA na vile vile tuko na Sheikh Abudi hapa. Lengo na shabaha, kuna masala tutamuuliza. Naam, Sheikh Abudi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu yangu, kipenzi changu Khilafa, fadhal maana.
Naam, Sheikh Abudi, nina swali ambayo kwamba ninakuja kwako kwa sababu wewe ndio shekhe wetu Masjid Aqsa na wewe vile vile ndio kwetu ni mufti Masjid Aqsa.
Naam.
Naam, swali langu ninalotaka kukuuliza ni masala ya ubora, maki mashekhe leo na madai wingi huzungumzia na kuzozana juu ya masala haya, kila mmoja azungumza kwa upeo wake.
Tayeb.
Sasa sisi kukinai kwetu ni wewe kutufahamisha.
Naam.
Swala lenyewe ni uzao wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usiku wa uzao wake, ule usiku wa uzao wake aliozaliwa Mtume Muhammad na usiku wa Lailatul Qadr, upi bora zaidi?
Tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ndugu yangu Bwana Athman Hizbu Tahrir, saalta an adhimi, umeniuliza kitu kikubwa, na inshallah tutajaribu pamoja na kwamba mimi sikutabahari katika elimu, lakini kadiri nililokuwa na elimu nilionayo nitakufahamisha masala kama haya.
Naam. Naam.
Suala lililoko katika masala ya Lailatul Qadri ambayo ni Qur'an ya Mwenyezi Mungu na usiku wa alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye bora wa mitume wote na ndiye bora viumbe wote katika masiku, katika usiku hizi mbili zote ni tukufu, zote ni tukufu, kila mmoja una utukufu wake.
Naam. Naam.
Lakini masala ya kuzozana baina ya kwamba Lailatul Qadri ni bora zaidi ama usiku alizaliwa Mtume ni bora zaidi, hii ni mazozano ya kuleta fitna na bughdha.
Naam. Naam.
Hawa watampenda watamili katika upande wa Mtume wataidharau Qur'ani, na hawa watamili katika upande wa Qur'ani watadharau Mtume. Na haya mambo hayafai kabisa, kwa sababu Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, lazima iheshimiwe, apewe daraja kubwa, na Mtume ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima aheshimiwe, atukuzwe, apewe daraja kubwa.
Naam. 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 Naam.
Na wala katika Uislamu hakuna kwamba ati muumini lazima ajue ubora zaidi ni upi, hakuna.
Naam. Naam.
Muumini ataka ajue mtume ni mtukufu na ana sifa zake tukufu na ana daraja zake tukufu na aheshimiwe, atunzwe kila kitu.
Naam. Naam. Naam.
Na Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu matakatifu matukufu, lazima aheshimiwe, yatukuzwe kwa kila nini.
Naam.
Lakini sasa ikiwa watu watazozana baina ya Qur'ani, wazozana baina ya mtume, kisha itawapelekea watukie wengine, watatukia mtume wapendelee Qur'ani zaidi, au wengine watatukia Qur'ani wapende mtume.
Naam. Naam.
Haya ni mambo ni makosa, hayafai kufanya mijadala mambo kama haya, wala hakuna katika sheria.
Naam.
Muislamu lazima ajue baina utukufu wa kuzaliwa mtume na utukufu wa Lailatul Qadr, lazima afadhilishe. Hakuna kufadhilisha, zote ni mtukufu.
Naam. Naam.
Si lazima ujue fadhila zaidi ni upi, muhimu ni ujue utukufu wa Lailatul Qadri na muhimu ni ujue utukufu wa nini wa mtume basi.
Naam. Naam.
Lakini kwamba hii ni bora zaidi, sharia ikwambia lazima utafute ujue bora zaidi ni ipi na ambayo si bora zaidi ni ipi.
Naam.
Na wenye usulul fiqh watu wambia alfadlu la yanqudhu alfadla, utukufu ulionao mtu hauvunji utukufu wa mtu mwingine, au utukufu wa kitu kilichonacho hakivunji utukufu wa kitu kingine.
Naam. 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 Naam.
Ikiwa mtume ni mtukufu, havundi utukufu wa Lailatul Qadri, na Lailatul Qadri ikiwa ni tukufu haivunji utukufu wa mtume. Mfano nikupe kwa mfano ndogo, nikwambia kuna tende.
Naam. Naam.
Tende ni tamu, ni utungu?
Tamu.
Ni tamu. Halua ni tamu.
Hivyo hivyo tamu. Naam.
Je, ikiwa tende ni tamu itakuwa halua haina utukufu? Wataona haina tamu?
Naam.
Inayo tamu.
Shukran.
Na halua ikiwa na utamu itakuwa haina tende haina utamu? Kila mmoja na utamu wake.
Ndiyo.
Na katika Qur'ani kuna utukufu wake, maneno ya Mwenyezi Mungu, na usiku wa Lailatul Qadri ni utukufu wake, na mtume ni mtukufu na maneno yake ni matukufu na cheo chake ni kitukufu, lakini hukuambiwa we mumin lazima usome ufadhilishe.
Naam. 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 Naam.
Hakuna kuwa wewe jua tu mtume ni mtukufu na Qur'ani ya Mwenyezi Mungu nini Na kila kitu kipe daraja yake, lakini sio kwamba ni lazima nifadhilishe.
Naam.
Hakuna lazima. Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya Kiyama, kwa nini kuifadhilisha Lailatul Qadr kuliko kumfadhilisha Mtume? Au kwa nini umemfadhilisha Mtume kuliko Lailatul Qadr? Hatukuuliza swala hilo, ila ikiwa utaingia katika mambo ambayo yatakutia hatarini. Ubora masala kama haya, hawa ndio wajadiliana, wasijadiliane maneno kama haya, waeleze tu Lailatul Qadr utukufu wake, na ikifika wakati wa kusifiwa Mtume na kueleza daraja za Mtume zielezwe, lakini ati kutaka kufadhilisha Lailatul Qadr na usiku wa Mtume, hii italeta chuki. Ndio hivyo utakuwa umemili sana kwa Lailatul Qadri mpaka utatia Mtume makosani na utandharau. Na wewe uliomili kwa Mtume utapenda sana kwa maneno ya Mtume mpaka utie makosa nini? Utie makosa Lailatul Qadri. Yale maneno ya Mwenyezi Mungu na huyu ni mtume wake, lazima yote yaheshimiwe, yatukuzwe, yawekwe daraja ya sawasawa ambayo watu wataelewa. Lakini ikiwa ni kutiana chuki, itaharibu Uislamu, na itaharibu cheo cha Mtume, na itaharibu daraja ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote ni zitukufu na zote lazima tuziheshimu, lakini hakuna lazima ya kwamba kikuulizwa naambia bana ile ni ala Mungu hatakuuliza siku ya Kiyama, kwa nini hukujua fadhila ya Lailatul Qadr ni zaidi kuliko Mtume? Ama Mtume ni mtukufu zaidi kuliko Mungu hatakuuliza swala hilo, atakuuliza Qur'ani, atakuuliza kama iliyomo katika sura Inna Anzalnahu. Mwenyezi Mungu atakuuliza ulifahamu vipi na vipi ulitumia vipi, na huku atakuuliza Mtume, ni mtume wako ulimheshimu namna gani, ulimwamini namna gani, ulifuata mwendo wake, ndio atakaokuuliza Mtume. Lakini ile fadhila ya usiku aliozaliwa Mtume wala usiku wa Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu hatakuuliza so, bora kwa nini hukujua bora? Mungu hatakuuliza swala kama hilo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, ndugu zanguni, inshallah tatosheka na hilo, na kutosheka kwa hili sio ati bimaana tutakuwa hatuulizi tena maswali. Sheikh Abudi yuko kwa ajili yetu, na Mwenyezi Mungu amdumishe kwenye kheri na mpe umri mrefu insha Allah, ambaye kwamba tuzidi kutahfidhi kutoka kwake tupate faida chungu nzima. Kwa hivyo ndugu zangu, na nyinyi pia kwenye video hii mweza toa komenti zenu, ama pia mweza mkajenga maswali alafu baadaye tukayasoma tukajatengeza kipindi chengine cha kumuuliza yale maswali ambayo kwamba umeuliza. Kwa hivyo hii nafasi hii msiniachie peke yangu. Leo napata bahati nikaweza kuuliza swali kama hili, na kuna maswali mingi ambayo kwamba labda hayako kwenye upeo wangu, nyinyi munayo. Kwa hivyo mweza kutupa, alafu sisi tukaja tukamuuliza Sheikh Abudi. Inshallah mpaka hapa tutasema wabillahi tawfik.